Safari hii ya kufahamu yote yaliyojiri duniani, na tunaanzia huko mkoani Ruvuma ambapo mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Amina Maketu mwenye umri wa miaka 34 amewaua watoto wake wawili wenye umri wa miaka 9 na mwingine ana umri wa mwaka mmoja na miezi 8 na kisha yeye mwenyewe kujinyonga, huku chanzo cha tukio hilo ikiwa ni ugomvi wa ardhi uliotokea kwenye familia yake. Taarifa ya Newton Yendayenda inafafanua zaidi.
Akielezea tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Michael Chilia amesema tukio limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika mtaa wa DTA manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, huku sababu ya kutokea tukio hilo ikiwa ni ugomvi wa ardhi uliokuwa unagombewa yeye na ndugu zake, ambao marehemu ameacha ujumbe unaoeleza kuwa ameamua kujiua yeye na kuua watoto wake ili watoto wake wasipate tabu.
Tukio hili kwa jumla limetokea usiku wa kuamkia leo, lakini imekuja kugundulika mida ya saa 3 leo tarehe 15 mwezi wa 12 2022 katika hili mji wetu wa Songea, katika hili eneo letu la Maditi. Kwa mujibu wa taarifa za awali, inaonekana kuna mgogoro. Marehemu alikuwa na mgogoro wa ardhi kwa mujibu wa ujumbe ambao ametuachia. Kwa hiyo ujumbe huu uko kwenye karatasi inaonyesha kwamba kulikuwa na mgogoro wa ardhi kati ya yeye na ndugu zake, lakini tutafanya utafiti kujua ni ndugu gani. Kwa hiyo katika huo mgogoro pelekea nadhani katika kufanya maamuzi, akaona na yeye kwake anaona kwamba alikuwa anateseka, anasema alikuwa ameteseka sana kwa mgogoro huu, kwa hiyo ameamua kuchukua hayo maamuzi, lakini akasema hawezi kuacha watoto wake wakiwa hai, kwamba nao watapata shida.
Akieleza kwa masikitiko makubwa, Peter Komba ambaye ni mume wa marehemu amesema anasikitishwa na kitendo cha mke wake huyo kuwaua watoto wake, kwani hakuwa na ugomvi naye licha ya kutengana naye.
Nipo kwenye gari kwenye daladala za kwenda Mkuzo, mtoto wangu ananiambia mama amekufa na wadogo zangu wote wamekufa. Kwa hiyo nikajua.